Nadhani umeona wagonjwa wanavyoumwa wanavyopaswa kuwa, sio vile unavyonieditia kila siku. Sasa hapo leo nimekuonyesha mfano.
Bosi, unataka kufanya nini?
Hapo nimekuonyesha. Siku nyingine ukirudia nitakuua kabisa.
Ina maana bosi, unataka kuniua?
Kuliko nikae na wewe hapa unaendelea kujilegeza legeza, bora nikuue ufe, nichangishe lambilambi, nijenge fensi yangu, nyumba yangu izidi kuwa bora.
Lazizi, mbona umemwacha mwenzio mbali?
Mapenzi yetu ni ya mimi na wewe. Yule anahusika nini hapa? Hem, tule bebi wangu.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Bebi, mbona hauli? Shida nini?
Bebi, mimi nataka ule ushibe huku patoke.
Bebi wangu wewe unachekesha. Nishakwambia patatoka kwa vile nipo na wewe.
Kwani mimi kosa langu ni lipi? Kukuambia tu naumwa.
Uwe unaumwa, uwe unajifanyisha, haijalishi. Hapa kwangu ulikuja kufanya kazi, sio kujiuguza. Sasa naenda kazini, nikute hii nyumba ipo safi, vyombo, kila kitu. Sasa nikute umejilaza tena kitandani, naumwa na kumalizia kabisa leo. Ninakulipa mshahara ili ufanye kazi, unajilaza hapa usiku na mchana. Hilo sio kosa?
Damu yangu kulisha bebi wangu. Haipendezi mwanamke awe mnene, mwanaume awe mwembamba.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we?
Bebi, huo wote mdomo ama?
Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Jamani Dola, mpaka unamaliza hujui kuwa mimi niko hapa? Jamani Dola, we kabila gani? Wewe utakuwa sio Mtanzania, maana Watanzania waendani na wewe.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Shikamoo kaka.
Marahaba. Naongea na nani?
Ina maana umemsahau mdogo wako?
Mdogo wangu? Nani?
Mdogo wako Dola.
Dola?
Ndiyo.
Dola?
Be.
Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Nyumbani wapi? Mbona mimi nitoka nyumbani sijakuona?
Nipo da kaka.
Dola, ina maana upo mjini?
Ndiyo. Najua mlinitafuta sana kaka, lakini naombeni mnisamehe.
Hivi dola zinakutosha kweli? Huko umefuata nini?
Kaka, hasa angalia mazingira pale nyumbani. Mama hanipendi. Sasa mimi ningeendeleaje kuishi pale? Nikaamua tu niwapishe.
Mama yako anakuchukia. Umemkimbia mzazi.
Asia, masikio yako na akili yako havifanyi kazi, si ndio? Nilikwambia nini tukiwa mimi na shemeji yako? Ina maana hauna majibu ya kunijibu na mdomo pia haufanyi kazi, si ndio? Kwa hiyo hapa naongea na bubu ama? Asia.
Dola, jaribu kuwa tena ubinadamu. Yaani mmekaa pale mnakula machips, manyama ya kuku na soda mnanyweshana. Mimi kazi yangu kuwafukuzia nzi tu. Hivi ulikuwa unaonea huruma? Yaani nakwambia kabisa Dola, naomba unanifanyia hivi kweli?
Jamani, Asia una nini? Kwani hapa nyumbani wewe ukula? Tena umetoka tumekupa masahani mawili ya wali. Umekula umeshiba, tunakuuliza umeshiba, tukaongeza ukasema ndio. Haya, kula unaanza kutuaibisha ndo nini?
Yaani nimetembea sehemu nyingi lakini sijawahi kukutana na mwanamke mwenye roho ya uchoyo kama wewe. Dola, wewe ni uchoyo. Uchoyo kabisa. Yaani Dola una roho mbaya wewe.
Ni ubinadamu gani unaotaka kwangu? Au ni lipi geni ambao wewe ulijui? Wakati nilikwambia kila kitu, ukiniona mimi nipo na mpenzi wangu unatakiwa kukaa mbali. Nikaweka hadi msisitizo, nikasema kaa mbali na mpenzi wangu. Ukiniona mimi nipo na mpenzi wangu hatutaki shobo. Sasa wewe ulivyokuwa huna haya kisokoro kinyo, ni kitu gani kilichokufanya ulete mikono yako anze kufanya hivi kama unaomba msaada?
Basi tuache tu kwenye kuku sasa ulininyima hata tu ka chips kale ka kipande kadogo, hata ukisema tu chukua uonje ukaninyima.
Zile chips, kuku, nipo kwenye ibada ya kuongeza shape langu na sio shape lako wewe. Kwenye hilo naomba ukae mbali.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila hii ni dunia. Haukupaswa kunifanyia hivyo. Yaani kabisa unakula vitu vizuri vizuri kabisa, na mimi umeniweka kule kama ule mnyama ulivyokuwa umenona vile. Yaani pale mate alikuwa ananidondoka. Yaani nilikuwa natamani kufanyia hivi mtu mwenyewe. Ila ni sawa. Sasa Dola, hayo maisha unayomtengenezea mume wako, wewe ukifa nani atabaki na mume wako?
Siku nikifa nitakufa naye.
Wewe utakufa naye? Dola, acha kumkufuru Mungu. Biashara za kufa Mungu ndo anajua. Konki anakufa siku yake na wewe unakufa siku yake. Acha kumkufuru Mungu. Kwa hiyo unataka siku wewe ukifa Konki ashindwe hata sehemu ya kwenda kuomba maji ya kunywa?
Mpaka aombe maji kwa watu, hana uwezo wa kunywa maji.
Sijamaanisha hivyo. Unaweza ukafa leo au kesho kwa staili hiyo. Mume wako hata maji ya kuoga sitaweza kumpa.
Unaokufa ni mwili na sio roho. Asia, inaonekana umejisahau. Hujui hapa ulipo we ni mpitaji.
Sikujua kwamba ulikuwa unamaanisha. Nilikuwa najua unatania. Nisamehe.
Kazi? Wewe unatafuta kazi?
Ndiyo.
Kazi gani dada?
Kazi yoyote ya ndani hata ya kusini nafanya.
Kwa humu ndani nisikudanganya dadangu, kazi hamna kwa humu ndani. Ila nashangaa kuona mwanamke kama wewe unatafuta kazi, wakati huku mjini wanawake wenye umri wako na vitu vyako kama wewe wapo nyumbani wamekuwa mama wa familia. Mashallah, Mungu kakubariki rangi, shepu, vyote unavyo. Unatafuta kazi ya nini dada? Wewe mwenyewe kazi nayo na unaweza kuifanya.
Kaka, kuolewa? Hapana, mimi natafuta kazi ya kufanya na sio kuolewa.
Ndio kama nilivyokuambia, kwa humu ndani kazi hamna, na tunaishi wawili tu, mimi na blaza yangu. Unaonaje nikakufanyia mpango ukawa naishi na blaza? Yaani maana yangu dada, kaka yangu hana mwanamke wa kuishi naye, tunaishi wawili tu, na mimi lengo langu nimtafutie kaka yangu mwanamke, nahitaji akuoe kaka yangu.
Kakaangu, sio muelewa hata kidogo. Hebu jaribu kuelewa, mimi sitaki kuolewa, nataka kazi.
Angalia magari, majumba, yote haya ni ya kwake, na kuna makampuni baadhi ambayo yapo huko mjini, yote anafanyia kazi. Yeye muda mwingi namuona yupo busy na kazi, hamna mwanamke. Tunaishi wawili, tunaonaje kakaangu nikakufanyia mpango wa kuoa?
Kwa hiyo kakaako hali sio mbaya, maisha yamenawiri kidogo, na hii nyumba ni yake. Kwani kakaako ana miaka mingapi?
Usiulize maswala ya umri. Mbona hapo watu kibao wanaishi wana wazee na japokuwa wao vijana, watoto 2000 nyinyi mna nini? Hata kama amekuzidi umri, kikubwa siuishi naye, usizitangetange mitaani.
Kaka, hebu jaribu kunielewa basi. Mi naomba hata kazi ya kuwa mfanyakazi humu ndani mi nitafanya, lakini sio kuolewa.
Dada, yani wewe ndo unashindwa kunielewa. Humu ndani kazi hamna, afu isitoshe wewe mwenyewe ni kazi tosha. Una vigezo vyote vya kuwa mama familia. Kwa ajili gani nisifanyie mpango kana naishi na kakaangu?
Kwa hiyo ukiniangalia unaweza nikaendana na kakako.
Aswa naona unaendana na kakaangu. Hebu geuka kidogo nikuone. Wow, ndivyo vitu kakaangu anavipenda hivi. Yaani hapo atakupa gari, atakupa nyumba na atakupa kila kitu. Yaani nahisi mpaka mwenyewe najionea wivu, yani nitakuwa sina muda tena na kukaa na kakaangu, muda wote atakuwa kwako wewe.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kakaangu hapa mjini unajua mimi sio mwenyeji, na kama wiki moja hivi au moja na nusu. Kuna rafiki yangu aliniambia kuwa wanaume wa mjini yani hajatulia, wanaoni wana magonjwa. Kaka yako naye sio wa hivyo hayo mambo yani.
Hapana, sio wanaume wote ni wana tabia moja, wanaume wanatofautiana. Kwa hiyo kakaangu mimi namuona ametulia kabisa. Mpaka mimi nakwambia hivyo, ina maana blaza yangu ametulia kabisa, hana mbambamba.
Basi sawa, chukua namba ya simu afu tutawasiliana. Basi sawa. Ni ya kakako.
Yani ya kakaangu, na sio hiyo tu yako, na kakaangu anao mpaka ndege.
Hii kweli?
Kweli, sasa mimi nikudanganye ili iweje? Basi ukifika unitafute basi.
Basi sawa.
Haya poa.
Bye.
Haya poa shemeji. Yaani hii mali sijui kama kakaangu ataipata. Nitaimaliza mwenyewe. Na ule wake yani bipu akituma meseji moja na mjibu meseji 10.
Oya mchumba,
Bye.
nisubiri hapa. Vipi?
Safi, nimesikia umeniita mchumba pale. Niambie kaka.
Eh, wewe mgeni huko?
Ndiyo, mimi ni mgeni.
Sasa sikia, si hatujui tukale wapi. Unajua hilo? Nipe hiyo simu.
Ah ah. Simu ya nini tena? Kama unataka namba niambie nikupe.
Wewe. Namba yako mimi ya nini? Nishakwambia sijui nikale wapi. Nipe hiyo simu. Nipe simu.
Kaka, jaribu kunielewa basi. Wewe kama unataka namba niambie. Mimi mwenzako nakutoa namba. Sio mbishi, namba yangu nakupandika 07.
Wewe. Sitaki ngolo anje. Sio lazima kila mtu ajue hapa mtaani kama namna gani nachukua mali yako. Nipe hiyo simu. Dada, sitaki mambo mengi. Sitaki ngolo anje ngolo anje. Wizi wa sasa hivi sio kama zamani tuumizane umizane, tutoe visu mifukoni, tutoe mapanga, mambo hayo hatutaki. Nimekwambia nipe hiyo simu. Sijui nikale wapi mpaka sasa hivi.
Kumbe kaka mwizi.
Wewe. Nipe hiyo simu.
Wewe nishakwambia sijui nikale wapi, nipe hiyo simu. Watu tujui kale wapi? Mnakuja na mali kibao. Sasa sikiliza, nipe na maani. Afu unanipa amani huku unaimba nyimbo. Sawa? Nataka nyimbo ya Zuchu, bado nakupenda. Oh, imba basi, changamka.
Bado nakupenda, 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 bado nakupenda,
Haraka haraka sasa. Toa sauti. Vipi? Mbona viatu hivyo? Kimya kimya, sasa kila mtu ajue kama. We. Mbona ondoka? Ondoka afu mali bado nayo. Nipe kidani iko. Afu endelea kuimba hivyo hivyo.
bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda. Sikiali
Unaonaje?
sikiali.
Achangamsha miguu. Changamsha bariki.
Mwanangu, wewe uwezo wa wapi? Kimya kimya, bado nakupenda, bado nakupenda. Afu wewe unacheza, bado nakupenda, bado. Leta hivyo vitu. Nishakwambia, tafuta kazi ya kufanya. Wizi sio kazi, leta vitu hivyo.
Wewe dogo, kwani Sumbawanga?
Kuhusu fanya nilichokwambia, leta vitu hivyo. Njoo.
Humu ni square.
Leta hivyo vitu. Leta vitu hivyo. Leta simu. Alikimya kimya kama mwizi. Lete. Sema brother, tafuta kazi ya kufanya, msikia? Leta iko. Yaani hapo kichwani, leta mali ya kichwani hiyo.
Hiki cha kwangu wewe vipi?
Kuhusu fanya mambo ninachokwambia, leta iko. Tafuta kazi ya kufanya. Timka. Timka.
Da, maskini ya Mungu ameniibia simu, hata yule kijana sijamdipu. Sasa nitafanyaje? Yaani nakosa bahati ya kuolewa hivi hivi huku najiona. Sasa kama ilivyosema shemeji, kwani mimi sinafaa kuolewa kabisa? Ona hivi kubwa kubwa, sinafaa kuolewa. Kifua ninacho, paja ninalo, sura ninayo, majumba yale, magari, hadi ndege anayo. Hii ona nao eti wananicheka kwa wameshikana mikono, namna ni mke na mume. Afu wewe acheni kunicheka, nimesema acheni kunicheka.
Afu huyu ana wivu huyu, ndio maana ananicheka. Eti kisa amemwegamia huyu. Aya, sasa simwegamie, acha kunicheka.
Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.